Amina, amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali chake, rehema zake, neema yake ambayo Mungu amenipa. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya askofu mpango wa kiroho, Askofu Hakim Akemis. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Daza na Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Wit. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki walioko Tanzania mikoa yote na walioko bara la Afrika Mashariki, bara la Afrika na dunia mzima. Wote mbarikiwe na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Basi siku ya leo na ujumbe ambayo napenda niende nikatoa ambao Mungu amenipa kuhusu Paul Makonda. Mungu amenihimiza niweze kumuonya Paul Makonda kwamba uwache hayo maneno, upunguze maneno. Kutokana na hayo maneno yako naongea, unafuka mipaka. Kitabu ile cha Mithali 8, Mithali 10, mstari wa 18 hadi 19, Biblia inasema yeye afichaye chuki ana midomo ya uongo, yeye asingiziaye ni mpumbavu. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Kwa hiyo unapokuwa na maneno mengi, Biblia inasema kwamba hukosi kuwa na uovu, huwezi kuwa na uovu. Kwa hiyo unapokuwa na maneno mengi hapa ambayo unafuka mipaka, hiyo ni wingi wa maneno ambayo haina maana kabisa. Hiyo wingi wa maneno haina maana, inaonekana kabisa kwamba wewe ni mwovu, kwa sababu unapokuwa na maneno mengi unakuwa mwovu. Kwa hiyo jirekebishe kwenye hile eneo. Umefuka mipaka mingi sana, umefuka mipaka. Maana unapoingilia hata waziri mkuu, kwani wewe ndio uliomteua? Sio wewe ndio uliomteua. Yupo ambayo yuko juu yake, ambayo ni yeye ndio kama waziri mkuu hataenda sawa, yule ambayo yuko juu yake ndiye atakayesimamia na kumpa maagizo, lakini sio wewe, lakini sio wewe. Lakini kwa sababu ya kuwa na maneno mengi ndio maana unakuwa unaongea tu hivyo kwa kuto kuelewa mipaka. Kwa hiyo napenda nikuonye ya kwamba ujirekebishe, ewe Paul Makonda, jirekebishe kwenye hile eneo la midomo, la maneno, kwa sababu hapo huendi vizuri, huendi vizuri. Nimesikia nikuonye, kwa hiyo ujirekebishe kwenye hilo eneo. Na katika hayo usifikiri kwamba wewe ndio mzuri hapo, unakuwa unapenda kujipendekeza. Wewe utafikiri kwamba ni wewe ndio mzuri kuliko Tanzania, kuliko Watanzania wote. Tena wapo watu ambao wana elimu ya juu sana na maprofesa, watu wenye master, madokta, Lakini upo tu najipendekeza. Kwanza nikueleze kwamba katika hayo hali ambayo unapoendelea nayo, kiendelea hivyo hautafika mahali. Hautafika mahali kwa namna hiyo, utafika mahali pabaya ambapo utaanguka, lakini hutainuka tena. Sikio na asikie neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen.